Jinsi ninavyorekodi videos. Kwanza kama mnavyoona, na rekodi video niko Tanzania. Maana yake ni nini? Maana yake hii ni background ambayo nimesafiri nayo, ambayo ni fake background kama unavyoiona ukigusa hivi, kama unavyoona ni fake background. Kitu cha pili ni kwamba naandaaje topics. Kwa mimi ninachokifanya huwa siandai, nimeandika. Hapa nimeprint makaratasi mengi ambazo ni topics ambazo nakuja nazo. Kwa ninachokifanya naangalia topic gani ambayo nakuwa at that particular moment nina mood ya kuiandaa hiyo topic. Kwa naitiki topic. Kwa na tiki tu hapo bwana, sasa hivi nafanya topic hii hapa, naweka tiki kama hivyo. Kwa nishafanya hivyo, okay, hii ndio topic nayo kuzungumzia kwamba how to sponsor a family member to America. Nikishamaliza hivyo sasa nakuwa na kamera sasa. Kuna lights kama zipo kama kawaida na kuna kamera. Sasa zio kwa hiyo kamera obviously kama kawaida unakuwa na microphone hapo. Kwa unachokifanya hizi hapa nazichukua na kuwa nimeziondoa kwenye meza, kunakuwa hakuna kitu kinachoonekana. Sasa kamera ziko kama kadhaa, mbili tatu. Moja ina rekodi ambayo ni horizontal. Hii video itakuwa kwa niaba ya YouTube kwa sababu YouTube wanatumia video ambazo ni za kulala hivi. Alafu kitu cha pili ni kwamba naandaa tena video za kusimama ambazo ni vertical, ambayo kuna kamera nyingine iko hapo yenyewe ina rekodi kupitia vertical katika mazingira namna ile pale. Alafu sasa kuna video ambazo nasema ni zile YouTube Shorts au Reels. Kwa naandaa video za dakika moja moja ambayo kuna kamera nyingine ina rekodi dakika moja moja tu yenyewe. Yaani sekunde 59 maximum inakata. Kwa katika mazingira namna ile pale. Kwa unakuwa na video tayari za aina kadhaa. Kwa unakuwa na video za YouTube ambazo zinakuwa zimelala na kuna video ambazo ni vertical katika mazingira namna ile pale. Mimi ninavyoenda kurekodi in the end sifanyi any editing. Kwa hiyo nikiongea ikifika dakika ya 5 nimekosea, naanza upya katika mazingira yale pale. Sianzi mambo sio ngoja nianze kutumia sio green screen za wataalamu, sifanyi usumbufu mimi huo. Kwa hiyo ndio nafanya behind the scene katika kurekodi EBM Scholars videos. Kwa hiyo haina maana kwamba wewe ukitaka kuanza sasa hivi na wewe uanze kuwa na mavitu mengi ya namna ile pale. Mimi mwenyewe mambo yameenda with time. Kwa hiyo unaweza kazi kwa kutumia tu simu na kila kitu kaweza kukamilisha, lakini mimi na vitu vingi kwa different purposes katika mazingira hayo hapo. Karibuni sana.